Wanafunzi wanane wanaokabiliwa na kesi ya kuanzisha moto katika shule ya utumishi mjini Gilgil wamekanusha mashtaka ya mauaji, huku mahakama ya Kibera ikitoa amri ya kulinda haki za watoto wakiwemo wanafunzi hao. Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Wakifika mbele ya hakimu wa Kibra Diana Kavedza Jumatano, wanafunzi hao wanane wamekanusha madai ya mauaji ya watoto 16 walioteketea katika mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya utumishi.
The eight of you on the night of 27th, 28th of May 2026 at Utumishi Girls at Gilgil Sub-County within Nakuru, you jointly murdered Fortune Aimaya Losike. Subject 1, Subject 2, Subject 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Jaji Kavedza amesisitiza umuhimu wa kuheshimu uadilifu wa kesi hiyo na kurai umma kukoma kueneza taarifa za kupotosha kuhusu kesi hiyo. Upande wa mashtaka umepinga ombi la wanafunzi hao kuachiliwa kwa dhamana kutokana na uzito wa kesi hiyo inayohusu mauaji, kwani wanafunzi wengine bado wanapokea ushauri nasaha kufuatia kisa hicho tata katika shule ya utumishi.
DPP will be seeking that the subjects do not be released.
Upande wa mashtaka pia umesema kuwa wanafunzi hao wakiachiliwa kwa dhamana kunaweza kuwa na visa vya mashahidi kushinikizwa dhidi ya kutoa ushahidi wa kweli na pia itapunguza uaminifu wa umma kwa mahakama. Mahakama imezuia wanafunzi hao kutumia simu na kutazama televisheni baada ya mawakili wao kuibua hofu kuwa wanadhulumiwa katika mitandao ya kijamii.
I would want to request the court to direct the prosecution to avail Chief Inspector Kamau. I ask him 5 questions and make a brief submissions on this issue,
Actually,
Mahakama imetaka ripoti ya kina kuwasilishwa ifikapo tarehe 22 mwezi wa Septemba, na hapo ndipo wataamua iwapo wanafunzi hao wataachiliwa kwa dhamana au la. Shule ya utumishi itafunguliwa hapo kesho siku ya Alhamisi baada ya kufungwa kwa zaidi ya mwezi mmoja kufuatia mkasa huo wa moto. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.